Mtazamaji, je, ile kampeni ya magavana hapo awali ya pesa mashinani ilizikwa kwenye kaburi na vile vile kusahauliwa? Kwenye mkutano ambao uliongozwa na naibu wa rais William Ruto, serikali imewapa magavana shilingi bilioni 258, pesa ambazo zitatumika kwenye kaunti zote 47. Mwanahabari Elvis Kosgei na taarifa hiyo.
I think we have agreed generally that pesa mashinani will be put on hold until further notice.
Ni kauli za naibu wa rais William Ruto zinazoashiria kwa kila hali mwisho wa kampeni ya magavana kuhusu pesa mashinani.
But I think that
Endapo hatua hii itadumu, basi litakuwa pigo kuu kwa muungano wa CORD unaoshinikiza kampeni zao kwa Kenya.
So the total amount to county governments will be 283.7 billion. Secondly, governors embrace the national government's program on leasing of medical equipment, subject to a modalities meeting between the Ministry of Health and Council of Governors.
The other part on conditional grants is also added to that figure.
Swala la vifaa vya afya ambavyo serikali ilizindua liliungwa mkono na magavana.
We as Council of Governors have not been against the medical equipment scheme. Indeed, we approved and agreed at a meeting in Naivasha on the soundness of the idea. What we were only requiring were the details, and we've agreed that we'll look at the details. We'll organize a meeting with the Ministry of Health.
Japo pesa hizo ni asilimia 34 tofauti na asilimia 45 walioshinikiza magavana, imeashiria asasi husika waliweka mikakati kabambe ya kuziba mwanya uliotishia kuyumbisha serikali ya Jubilee.
Agreed to raise the equitable share to 258 billion. Now that clears the way for us to finalize the documents that we are going to submit to Parliament before the deadline, which is February 15th.
Parliament will be able to make an input, but our position is Parliament should take into serious consideration the agreement and consensus that has been reached.
Hata hivyo, Ruto alisema kuwa suala la mivutano baina ya serikali na kaunti zimezikwa kwenye kaburi la sahau. Ruto alisema uwiano baina yao umepewa kipaumbele. Elvis Kosgei, KTN Leo.